Naam, ni 7 News kwa wakati mwingine tena, karibu sana. Mimi ni Brands TZ. Wanaume wanne ikiwemo raia wawili wa Ubelgiji, mmoja wa Vietnam na raia mmoja kutoka Kenya wanashikiliwa kwa tuhuma za kumiliki na kufanya biashara ya kusafirisha malikia wa siafu walio hai zaidi ya 5,000 kwenye mirija 2244 bila kibali. Washtakiwa hao walikamatwa Aprili 5, 2025 katika maeneo tofauti tofauti. Raia wa Ubelgiji walikamatwa katika nyumba ya kulala wageni iliyopo Nakuru, huku wengine walikamatwa Tofina Mutama Apartments huko Nairobi. Aidha, mzigo huo unakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 20.5. Watuhumiwa hao wamezuiliwa na wamekiri makosa yao mbele ya hakimu mwandamizi Njeri Tuku katika kituo cha polisi cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta.